Neno la mwisho ambaye ningelitaka niseme ni kuhusu mama wetu. Mama wetu Mary ambaye ni mtu wa Mungu. Amekuwa akiomba kila wakati kwa ajili ya familia, kwa ajili ya constituency hii, kwa ajili ya kaunti yetu na national government. Huyu mama amekuwa mama ya kuomba. Wakati ya Jumamosi, Johanna Ngeno hataondoka kwenda kila mahali kabla amsalamie mama. On Saturday yeye mwenyewe alikuja kunywa chai na mama na kijana hao mkubwa anaitwa Paulo. Hao watatu. Baadaye Johanna Ngeno akamwambia mama, kwa sababu anajua mama anaomba sana, akamwambia mama, mimi nataka uniombee, uniombee. Wakati mama alianza kuomba, aliomba. Kabla kumaliza kuomba, ndege ikafika. Na mama aliendelea mpaka ndege ikatua. Wakati huo ndege aliposhuka, mama akamwambia, kumbe ulikuwa unaniambia uniombee na kumbe ulikuwa na safari. Johanna Ngeno alicheka na akasalamia mama, akaenda na akaenda wakati alienda kuanguka. Mheshimiwa Rais, mimi nataka tu kwa nafasi hii ndogo niwaonyeshe watu wa familia. Huyu ni Mama Mary ambaye ni mama ya Mheshimiwa Ngeno. Mimi nafikiri unamjua sana. Huyu ni ndugu yake anaitwa Paulo Ngeno na ni kijana mkubwa kwa familia. Huyu ni dada yake anaitwa Sara. Mheshimiwa, yule mama ya hii vijana wawili, hebu mkuja hapa mbele kidogo. Pole pole, kuja. Yes. Mama ya vijana hao wawili ndio Ngeno anamfuata na hao ndio wanafuata Sara. Hawa ndio watu wa familia. Tuko na familia kubwa, lakini hao wamekuja mbele, ndio nimesema niwaonyeshe. Mheshimiwa Rais, tunashukuru na tuko pamoja na wewe. Tuko pamoja na wewe na ushike familia. Labda ingawa mama ni mkongwe, labda anasema neno moja ama maneno mawili. Karibu.